Viwanja hivi kuja kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Naomba kura za Chama cha Mapinduzi kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia ambaye ameshika madaraka, ametuletea umeme Malela. Hata sisi tunachimba kule. Ule umeme wa Malela ulikuwa na vituko vingi sana. Kwa kweli tuseme ule ukweli, Mheshimiwa diwani alihangaika sana kuhakikisha umeme unatufikia Malela. Na hata mimi nilikuwa nachimba kipindi hicho Malela. CCM oye! Wachimbaji wenzangu oye! Bugomba alikuwa anahangaika, mimi nilikuwa nahangaika, Waitara alikuwa anahangaika na wadau wengine walikuwa wanahangaika. Tuwashukuru hao watu wote kwa njia zote ambazo walikuwa wanapita wanahangaikia umeme huo. Na niwahakikishie kwa hili Bugomba kidogo alituzidi gia, na pamoja na mimi nilikuwa na uhitaji sana, lakini Bugomba alimwendea jamaa mmoja ambaye ni ndugu yetu, kamuomba, kahakikisha kwamba umeme umetufikia Malela, na sasa hivi tuna enjoy kweli kweli, tunachimba kwa umeme Malela. CCM oye! Ndugu zangu, Mama Samia ni mchapakazi, ni hamna mfano, hakuna mtu wa kulinganishwa. Wakati mama anashika madaraka nchi hii, wengi tulikuwa na wasiwasi, hivi mama ataweza? Mwanamke ataweza? Lakini ndugu zangu, amedhihirisha kwamba hata akina mama ni vyuma kweli kweli, na ndio maana hata sisi sasa hivi ndani ya mkoa wa Mara tuna wagombea ubunge wanne akina mama. CCM oye! Akina mama oye! Akina mama pigeni vigelegele, kwa sababu akina mama tunawaheshimu sana, tunawajali sana. Tunaye mgombea ubunge wa jimbo la Tarime, yule ni mgombea wa CCM sasa hivi. Mtu akishateuliwa kugombea kupeperusha bendera ya CCM, hakuna namna yoyote ile. Wana CCM wote na wapenda maendeleo, wapenda amani, wapenda nchi yao, ni lazima wampigie kura huyo mgombea apeperushe bendera. Ndugu zangu, naomba kura za mbunge Mwita Mwikwabe Waitara zijae, kwa sababu ni mbunge atakayekwenda kutuwakilisha. Naomba niwahakikishie, kinachoongoza nchi hii ni Chama cha Mapinduzi. Mkisha kipa ridhaa, tutawasimamia, na hata wenye viti waliopo sasa hivi tunawasimamia. Na ndio maana mkilalamika wananchi, tunawaita kule ofisini, tunawakalisha, tunaweka kiti moto, wanarudi wamenyooka, wanakuja kuongoza wananchi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kiko imara kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo msihofu, je, pigeni kura kwa Chama cha Mapinduzi. Sawa ndugu zangu? Ukiona chumba cha CCM wewe tiki kwa CCM, hiyo kura yako utakuwa umeichagua, chaguo lako litakuwa sahihi kabisa. Ndugu zangu, tunaye mgombea udiwani ambaye ni Bugomba. Bugomba yeye ndiye niachie hiki kiti. Tulikuwa tukubaliani sana kipindi cha nyuma, lakini kutokana na Bugomba anavyowatetea wananchi wake, kutokana na Bugomba anavyojisikia fahari kutetea kata yake ya Kemambo, Bugomba anatetea maslahi ya Wanyamongo kwa nguvu zote, kwa akili zote. Ndugu zangu, niwaambie leo na leo niwahakikishie, na ni Kemambo mna diwani na mchapakazi kweli kweli. Bugomba amehangaika na shule ile ambayo inaitwa kule, ambayo yuko Mlito. Amehangaika tena shule nyingine ijengwe kule. Bugomba ni jembe kweli kweli. Mimi napenda mtu wa maendeleo, mpenda maendeleo, mimi nampenda. Au akubali kwangu au anipendi, lakini kama anapenda maendeleo ya wananchi na anapenda watu wake, mimi lazima nimpende tena zaidi. Na Bugomba anakipenda Chama cha Mapinduzi. Alikuwa anawatetea watu wa Nyamongo kwenye pesa za CSR. Mimi nikasema Bugomba ndio nayemtaka, huyo ndio anatetea watu wake. Kwa hiyo Bugomba, mpeni kura mtu.
Na kilichokuwa kinamkata ni kwa sababu alikuwa anawatetea nyie. Mpeni kura. Mimi napenda mtu anayetetea watu wake. CCM oye! Ndugu zangu, Buhumba huyu hapa leo namkabidhi ilani ndogo. Kilichomo humu ndicho anachokuja kuwaeleza, na hiki kilichomo humu, ilani hii, wananchi mnaruhusiwa kuwa nayo, muisome, mwanze kudai maendeleo. Sisi Chama cha Mapinduzi, nikumbusheni, mimi nitawahimiza hawa ndugu zangu, niwahakikishie ngazi iliyoko juu yangu ni ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, yeyote aliyoko kwenye wilaya hii, awe mchaguliwa iwe serikali ya Chama cha Mapinduzi, hao wote wako chini yetu Chama cha Mapinduzi. Tutaendelea kuongoza. Mkiona mnaonewa, njoni kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi, tutawasikiliza na tutamaliza kero zenu.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la 7 kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la 3. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.